Halo Mwalimu Ali Amiri Sufian.
Halo, habari za kwenu huko?
E bwana, salama sana. Upo hewani moja kwa moja kupitia Ali Amiri TV, na leo niliona nisitambulishe jambo lako bwana, uliseme mwenyewe. Mwambie mtazamaji na msikilizaji ni jambo gani hilo.
Bwana, wapenzi watazamaji wa Ali Amiri TV, leo ninatambulisha shairi langu la kwanza kabisa ndani ya channel hii, na shairi hili linaitwa Ulemavu Sio Mzigo. Ni shairi ambalo linazungumzia umuhimu wa elimu kwa watu wenye ulemavu na ni kitu gani jamii inapaswa kufanya ili watu wenye ulemavu kuanzia wakiwa watoto waweze kupata maisha yaliyo bora kabisa.
E bwana mwalimu, tunashukuru sana kwa utambulisho huo mfupi, na moja kwa moja shairi hili linaenda kuruka hewani.
Asante sana, niwatakie majukumu mema hapo studio.
Haya, asante asante mwalimu, asante. Wazazi nao wahusia nye watoto ulemavu, sauti yangu sikia, mtakula yalo mbivu, elimu kutupatia, hutupa akili pevu, ulemavu so mzigo, tukipata elimu. Kemkem zipo shule, ulemavu namna zote, mtupelekeni kule, ujuzi tukaupate, tukishafika kilele, matunda ninyi mpate, ulemavu so mzigo, tukipata elimu. Wapo wengi walimu, nenda shule kawaone, na wengine wataalamu katika kada zingine, hufanya mambo adhimu kushinda hata wengine. Ulemavu so mzigo, tukipata elimu. Si wote tukasome hesabu na Kiswahili, zipo taaluma nyingine za ujasiri ya mali, sieni kama wengine, tumkisha tuamini, ulemavu so mzigo, tukipata elimu. Mwishoni nasisitiza, watoto wote ni sawa, jamani nasi twaweza, kama fursa tukipewa, shambani tukiteleza, twapaswa kuinuliwa, ulemavu so mzigo, tukipata elimu.